Get informed on what is happening in our political scenes and people who are making headlines in different parts of the country and the world, right here at TAS TV. Join me, Lavin Nyagoa, as I bring to you weekly news highlights that are factual every Friday at 4 o'clock. See you then.
Katika kipindi tunakuletea wasanii,
What's up, my guys? I go by the name Rainams.
Eti nikipita kwa macho unanipimia, na kama sina pesa huwezi nipimia hapa Shensta the Poet manze.
ngoma moto moto,
If you wanna show some love, show some love, but don't fake it.
vichekesho, mkisongaza, mahojiano moto moto, stori za wasanii pamoja na talanta za wasanii.
Rafiki wa kasi gani kama wapatikani wakati wa shida?
Na pia kwenye kipindi utabambika, utajijenga, utaelimika, utakuza talanta yako.
My name is Rebecca Mutie, I'm a model and I'm Afri Kenya. I'm a student. Napenda kusikiza kipindi cha Bonga na Katoni kila Jumatatu kuanzia saa 9 mpaka saa 10.
Kumbuka ni kwenye Bonga na Katoni ndani ya TAS TV kuanzia saa 9 hadi saa 10 kila siku ya Jumatatu.
This is Bonga na Katoni in TAS TV. Karibuni.
Mambo vipi? Happy New Year from wherever you are tuning in from. Welcome to the biggest show. This is Bonga na Katoni show ambayo inakujia ndani ya TAS TV kila siku ya Jumatatu kuanzia mida ya saa 9 hadi mida ya saa 10 pale. Leo ikiwa ni Happy New Year, ikiwa ni Januari mwaka 2024, niko na mengi ambayo nimeweza kuandalia katika show yetu. Niko na mambo kadhaa ambayo tungependa tukaweze kuzungumzia, lakini kabla sijaingia pale, pia ningependa kuappreciate wale ambao ni ma form 4. Najua walifanya mtihani wao na leo hii umeweza kutoka mtihani wa form 4 tayari ushatoka jamani. Kama hujaangalia zile results, unaweza kuingia pale ukaweza kuangalia ukaangalia yule mtu wako alipata nini ama rafiki yako aliweza kupata nini. Na pia katika hii fursa napeana hii nafasi kwa wale ambao wangependa kumtaja ama kutaja yule rafiki yake ama yule mtoto wake ambaye alifanya vyema katika mtihani wa form 4. Unaweza kunitumia jina la yule ambaye aliweza kufanya vizuri pale, na mimi hapa nitakuwa nikimtaja ama nitakuwa pia nikimpongeza katika Bonga na Katoni. Kwa hivyo kama kuna mtu ambao una wish congratulations kwa katika mtihani wake wa form 4, unaweza kunitumia arafa ya kwako pale, ama kuna shule ambayo imefanya vyema zaidi na ungependa tukaweze kuitaja hewani pale. Kwa hivyo unaweza kutuma arafa ya kwako pale ukaniambia shule yangu ni na aina, ningependa nikaweza kuiappreciate, alafu mambo itakuwa tamu tena sana. Lakini kabla sija introduce mgeni wetu wa siku hii ya leo, ningependa pia kukukumbusha kwamba kipindi cha Bonga na Katoni kinaletwa na hisani ya Smart Shopper. Kipindi cha Bonga na Katoni kinaletwa katika hisani ya Smart Shopper, na hapa ndani ya studio kuna kitu ambacho ningependa nikaweza kukuzia. Kwa hivyo ningependa ukaweze kuwa keen on this. Sasa ukiangalia hapa najua mwaka umeanza, kuna wale ambao watakuwa engaged, eh? Kuna wale watu ambao wata fall in love ama kuna wale watu ambao wanataka kupropose. Let me tell you by the way, tarehe 14 mwezi wa pili, tarehe 14 mwezi wa pili, this is the time that Kenyans celebrate about the Valentines. Najua Valentine ya kwako unataka kuinice, mmeanza kuprepare. Unajua Waswahili wanasema ya kwamba safari ya kesho upangwa leo. Kwa hivyo Valentine ya next month upangwa this month. Sasa nilikuwa namaanisha nini? Hapa niko na mkufu ambao unaweza kusurprise yule mtu wa kwako pale. Kuna mkufu hapa unaweza kusurprise yule mpoa wako, unaweza kumsurprise yule permanent wako. So what you need to do ni wewe mwenyewe ukaweze Kunipigia simu hapa, nitakuwa nikipeana nambari ya simu ambayo utakuwa ukiipiga ili ukaweza kupata mkufu namna this. Ukiangalia huu mkufu umetoka mbali sana, tutengenezee huku manze. Hii ni kitu ambayo nimeimport kutoka huko majuu. Sasa wewe ukinitumia pesa yako shilingi 600 peke yake, I'm telling you utakuwa ukijinice. Nakwambia hii Valentine utakuwa unapita, kila mtu anakuuliza hiyo mkufu ulitoa wapi, maanake this thing it is ni something very expensive. So I'm going to give out the number, but remember that with only 600 shillings, ukiwa na shilingi 600 pale utakuwa ukijinyakulia mkufu namna this, uvalishe permanent wako, uvalishe mpoa wako, alafu afili ya kwamba ako katika mwaka 2024. Unajua kuna wale ambao wanafili oh, niko mwaka 2023. We acha hiyo tabia bwana, sawa. Sasa hapa kuna mkufu na kuendea kwa shilingi 600 peke yake. So let me give you the number that you are going to call. So for those who are writing, you can write this. The number is 07981 54042. Let me repeat it again, 0798154042 pale. Kwa hivyo ukipiga hiyo simu utakuwa ukifanya nini? Ukielekezwa venye unaweza kupata mkufu wa kwako, ama pia unaweza kututembelea Neema Plaza pale second floor, kwa studio ambayo inafahamika kama TAS TV pale, ukaweza kupata mkufu wa kwako pale. Utapata wauzaji na watakuuzia kwa bei rahisi tena zaidi. Wengine wakiuza 10,000 hapa manze, kujenga na shilingi 600. Alafu kama wewe unasikiza Bonga na Katony, kuna ka discount pale nitakuwa nikikutolea. Sawa sawa. Anyway, let me welcome the guest of the day. Mambo vipi?
Poa sana.
Karibu sana kwenye TAS TV.
Thank you so much.
Unajua hii si mara yako ya kwanza, najua ushai kuja tena.
Actually, this is my second time to be here.
This is your second time.
Exactly.
Feel at the right place, feel at home.
Thank you so much.
Na najua ya kwamba kuna mambo mengi ambayo tutakuwa tukizungumzia pa ndani ya TAS TV, sivyo?
Exactly, yeah.
Sasa ningependa ukaweza kuchukua hii fursa uambie unaitwa nani, kwa wale ambao wanakutizama kwa mara yao ya kwanza, unaitwa nani, umetokea pande gani mwa Kenya na shughuli unaipiga ni gani? Kwa hivyo ningependa ukaweza kuchukua hii fursa ukaweza kuwasalimia. Lakini before that, by the way, you look good.
Thank you so much.
Unakaa smart na zaidi.
Thank you so much. Thank you so much.
Wow, I like this, I like this. Anyway, sasa unaweza kuambia majina na ujiintroduce.
It's so wonderful. Yeah, good afternoon and Happy New Year. My name is Amoko Brian Opio, all the way from Nyanza province. Currently, I'm a student at Thika School of Medical and Health Sciences, where I study diploma in community health and I'm diploma in community health and development. And apart from that, I'm also a musician, gospel artist, and I'm also happy to be here once again so that I can at least introduce a new album that actually I launched some months ago.
Wow. Ako na new album ambayo ameweza kulaunch. That is why leo hii yako katika Bonga na Katony hapa hivi nakwambia mambo itakuwa tamu tena sana. Kwa hivyo kumbuka, kama uko na swali lolote ambalo ungependa kujua kutoka kwake, uko na kitu ambacho ungependa kumwambia, tafadhali unaweza kutuma arafa ya kwako. Pia unauliza msanii ameweza ama hajaweza, tafadhali unaweza kufanya nini? Unaweza kunitumia arafa ya kwako pale. Kwa hivyo Brian Amoko atakuwa tukicheza nyimbo zake pale, lakini kabla hatujacheza ule wimbo wake Je Wajua, ningependa kwanza ukaweze kuongelesha wale watu wa nyumbani, people from Nyanza. I don't know it is Siaya.
Homa Bay County, actually.
It is from Homa Bay.
Homa Bay County, Homa Bay Dala.
Oh, so unaweza kuambia ni aje kwa lugha ya nyumbani to tune in to Bonga na Katony.
Wow, thank you so much. Watu wa Dala, Jodala Duto, tune in at TAS TV, Bonga na Katony. It's going to be a very interactive show, and I believe you people, you're going to enjoy it. Stay tuned and be blessed as well.
Wow, sawa sawa, umesikia watu wa Kisumu Dala. Tune oh, Homa Bay, Homa Bay Dala, yawa.
Homa Bay Dala. Exactly.
Okay, thank you very much. Tunaenda kucheza wimbo wako unafahamika kama Je Wajua.
Je Wajua. That is the current production that I actually did some 2 months ago.
Okay.
Actually, it's just 1 month ago, if I'm not wrong, yeah.
And today we are launching it officially.
Officially here.
Wow, that is a very big blessing.
Thank you so much.
Wow, kwa hivyo wacha tuchezee wimbo wako alafu tutarejea.
Amen.
Je, wajua dunia yaisha, vifo njaa yaongezeka. Shikilia imani yako kwa Bwana, si kitambo tutamwona mfalme. Je, wajua Vifo, njaa yaongezeka. Shikilia imani yako kwa Bwana, si kitambo tutamwona mfalme. Ninawasihi, shikilia imani kwa Bwana. Haya yote tuyaonayo duniani hayatakuwepo kule juu mbinguni. Ndugu zangu, ninawasihi, shikilia imani kwa Bwana. Haya yote tuyaonayo duniani hayatakuwepo kule juu mbinguni. Marafiki zetu watuacha kwa njia zisizoeleweka. Leo twa pamoja na kesho ni mayatima, tunasalia na uchungu mioyoni. Marafiki zetu watuacha kwa njia zisizoeleweka. Leo twa pamoja na kesho ni mayatima, tunasalia na uchungu mioyoni. Ndugu zangu, ninawasihi, shikilia imani kwa Bwana. Haya yote tuyaonayo duniani hayatakuwepo kule juu mbinguni. Ndugu zangu, ninawasihi, shikilia imani kwa Bwana. Haya yote tuyaonayo duniani hayatakuwepo kule juu mbinguni. Ndugu zangu, ninawasihi, shikilia imani kwa Bwana. Haya yote tuyaonayo duniani hayatakuwepo kule juu mbinguni.
Wow, mambo inakwenda namna that. Ndugu yangu, shikilia imani yako. Nimesikia jina imani pale. Kumbuka ni mwaka ni 2024, mwaka ni mpya tena zaidi. Kwa hivyo nakuomba pia ukaweze kushikilia imani yako isiyumbe yumbe tena uanze kushusha nyavu. Anyway, sawa sawa. Sasa nataka Brian Amoko.
Yeah.
Unajua kuna watu sasa wanakusikiza mara yako ya kwanza. Sasa ueleze muziki ulianza lini? Ni vipi ulijipata katika industry ya muziki?
Oh, thank you so much. Actually, I began singing in the year 2021. That's when I had my first production.
Yeah.
And as for now, I've done my first, second, and third volume that I launched recently. And I'm also planning to launch fourth volume in the course of this year, that is November.
Wow.
And it will be a very big event.
Wow, wow.
And I'll communicate about the venue and the date and any other thing that may be pertaining the event.
Wow, wow.
Yeah.
Wengi wangependa pia kujua ni nini haswa kilikufanya wewe mwenyewe ukaanza muziki ile, lakini huku concentrate katika mambo mengine pale, na ni nini haswa kikakufanya ukaanza tu ni muziki wa gospel lakini si ile muziki mingine ambayo tunaisikia pale nje?
Thank you so much. It is just a call, actually. I can't say that I can't give the exact reason why I Decided to focus on the gospel because nilijipata tu hapo.
Yeah.
It's just a call from God. That's why I decided to stick on that position of producing the gospel songs.
Wow.
Yeah.
Kuna wengi ambao pia wanakusikiza, najua wanafunzi saizi wenye washafanya mtihani wao wanakusikiza, wengine wanataka kujoin katika vyuo vikuu pale. Support ilikuwa namna gani mwanzo mwanzo wako? Do your parents support you katika music ama mambo ilikuwa namna gani? Ni wewe peke yako tu? Mambo ilikuwaje?
Hapana, nilipata support kutoka different people, from my family, from my relatives, from my friends.
Yeah. Wow.
And let me confirm to my friends, my upcoming artists, for those who may be at a point might get interested of me becoming an artist.
Yeah.
Muziki is something that is very crucial in life. In case you have that talent of maybe producing, doing a composition of the music, kindly focus on it. It will help you in future. When I began this ministry, actually I had nothing totally. Let me confirm that. But I called upon my friends and my family. They accepted to give me that support up to this far, and I'm also much grateful for the support they have bestowed upon the talent that I have.
Yeah. Wow.
Yeah.
Talanta ilianza ukiwa mdogo pale. Ulikuwa unaandikiwa nyimbo ama ni wewe mwenyewe ulikuwa una compose zile nyimbo wewe mwenyewe unajiandikia?
I mean, mimi mwenyewe ndio najiandikia, plus my mom also do help me in some composition and also some friends.
Wow.
I can call maybe somebody, I've identified somebody somewhere who is good at doing composition.
Yes.
I can get in touch to him so that we can have something together. We do composition together. Thereafter, I go to the studio and do the production.
Kuna wale ambao wanaanza sasa, wale ambao wameanza kuna mtu labda huu mwaka wa 2024 ndiye ameanza kuimba, lakini anaona ni kama it is a big challenge yenye anapitia, hata wengine labda wanataka ku give up. Unaweza kuambia nini the upcoming artist ambao sasa ndio wanatokelezea katika industry ya muziki?
Let me confirm for you one thing in Kenya. Once you want to be an artist in Kenya, lazima ukuwe na roho mbili.
Yeah.
Roho ya kwanza itabidi u accept challenges that do come in our day in.
Yeah. Yeah. Yes.
Roho ya pili ni lazima ukuwe like una mind your own business, you don't mind all those things that people might say about you.
Ehe.
Changamoto iko huku na pale, but if you have that passion of doing something, then never mind whatever people will be saying about you, never mind where the money shall come from, but just believe that Lord shall provide everything.
Yes.
That's what I can say or what I can tell all my upcoming artists, that kama unataka kufanya mziki, kuwa tu na roho moja.
Wow. Yes.
Wewe mtumikie Mungu ama whichever way, whichever music that you want to play, or kama ni secular gospel, uamini tu ufanye with passion. Kama mafans wataona kama unafanya kitu poa, they will come out to support you. That's actually how I convinced my fans.
Yeah.
They really came out for the first production that I had, and they really supported me. When I had the next production, that is volume 2, they came out also, they supported me.
Yes.
When I had volume 3 production, they in fact sasa walikuja wengi kabisa because I convinced them with the first production, second production, and the third production was wonderful.
Yes. Wow. Wow.
Yeah.
Unajua kuna wale ambao wameweka kitu kwa akili yao ama mind like mwaka 2024 nitaimba sana of course, lakini the mentality that I have ni mimi niomoke. Yani muziki tu ameweka muziki lakini with a mentality like nitaimba nitokelezee ni hit. Jamaa 1 year hajatokelezea 3 views, 2 years ni hivyo hivyo. So these people unaweza kuambia nini?
One thing that we need to know that a journey of 1,000 miles begins with just a step.
Yeah.
The moment that you want to become a popular musician, maybe in future, just begin hapa chini, eh?
Yes.
Ukiendelea tu hivyo, utaendelea tu kupata views, utaendelea tu kupata subscribers, na hivyo tu utakuwa umeomoka tu hapo mbele.
Yes.
But don't have that mentality that utaanza tu kuimba hivi na uomoke once.
Wow.
Hapana, itakuwa hivyo.
Wow.
Unakuwaga na hizo challenges zote, lazima uanze hapa chini, ukikuja tu pole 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 tu hivyo.
Yes. Yeah.
Hata mimi nikianza si kwanza tu hivi alafu nikapata more than 1000 subscribers that I have right now.
Ehe, au kuanza hivi hivi. Ehe.
But nilianza nikiwa na actually mimi ndio nilikuwa nimesubscribe kwa channel yangu.
Ehe.
Nikaanza kutafuta subscribers.
Yeah.
Nikatoa first video, at least nimeona kama subscribers imeanza ku increase hivyo pole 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 pole.
Kupanda, kupanda, kupanda.
Up to date I'm at 1000 plus subscribers.
Yeah.
I'm so much grateful for that.
Wow. Glory to God, glory to God.
Amen.
And I feel good wakati ambapo wewe mwenyewe unajipea motisha kama Huo. And I feel good na wale wasanii ambao pia wanakusikiliza, I know you are a mentor to them.
Exactly.
Kuna wengine wakikuona Brian wanasema ya kwamba Brian is my mentor. How do you feel?
I feel so nice actually. If someone calls me that I'm his or a mentor, I feel like I'm bringing some positive impact to some people's life. I'm so much grateful for the Lord, for the talent that He has given me, and I promise that I'll never misuse it.
Wow. Swali lingine pale, unajua wakati ambapo unafanya mziki, ni nini haswa wewe mwenyewe kinakufanya unaendelea tu kupush, yani ausikizi zile words ambazo wewe unarushiwa? Maanake najua kuna negative words ambazo unarushiwa hadi zinakufanya wewe mwenyewe una give up. What makes you still pushing forward? Kuna wale ambao walianza ndio, lakini zile words za watu ama yale mambo ambayo watu walikuwa wanamwambia ikafanya nini aka give up. Ngoma yake ya kwanza mtu akasikiza, lakini akamwambia wewe mwenyewe hauwezi, hii kitu huwezi fanya venye tunatarajia, achana kulazimisha talent. What keeps you still moving in this industry of music?
There is somebody, let me say a wise man, is somebody by the name Martin Luther. He once said that an ultimate measure of a man is not where he stands during the time of happiness or enjoyment, but it's where he stands in the time of controversy and challenges.
Naam.
Challenges might come through, yes, but how do you handle these challenges? You just persist on whatever you are doing. Don't mind of whatever things people are saying about you.
Yeah.
Don't mind of the negative things they are saying about you. You focus on whatever you're doing. Believe me, you'll be at a point that now wale ambao walikuwa wanasema negative things about you watakuja hadi watu waanze sasa kukufollow.
Yeah.
Because the more you produce quality music, the more you produce good audios, watakuja tu wataendelea tu kusikiza na utapata tu at least hao wenye walikuwa wanakuongelea vibaya watakuja sasa wataanza kukufollow na watakusupport in a way.
Wow. Yes. Wow.
Yeah.
Ni mengi ambayo ningependa kufahamu sana kupitia hilo swali ambalo nimeweza kukuuliza, lakini kabla hatujaenda katika wimbo wa pili, naomba tafadhali utuelezee wimbo Je Wajua ulikuwa na lengo gani? Maanake kila wimbo ambapo unawimba you must have a meaning that ama you must have a certain message that you are passing out. So what was the message kwa wimbo?
Actually, the reason why I came up with this composition of Je Wajua, it was like a promising song, eh? Like the current situation, the composition is based on the current situation, whereby vifo zinaongezeka, accident iko kila mahali, watu kufa, njaa imeongezeka, watu wanalia kila mahali, hakuna pesa.
Yeah.
But nilikuwa nawapatia some hopes that one day, one time, once we inherit the kingdom of the Lord, never shall we encounter these problems again.
Yeah.
We just leave them here on earth, but when we are upside, when we are at the kingdom of the Lord, never shall we worry about all these things that we are passing through.
Wow.
So it was like a promising words or message to the entire generation that never should we worry of those challenges that you are going through while you are here.
Wow.
Once we are out of this world, or once we receive the kingdom that our Jesus is interceding on our behalf, never shall we actually encounter these problems again.
Wow. Sasa unajua kabla hatujaenda katika wimbo wa pili, nina furaha moyoni. Naomba tafadhali kwa heshima zote utuimbie huu wimbo wenye tumeanza nao.
Je Wajua?
Je Wajua, tupee tu katuni kadogo watu wajue ya kwamba uko ndani ya Bonga na Katony.
Niko ndani kabisa. Sasa wimbo inaenda hivi.
Wow. Naam.
Je, wajua dunia yaisha, vifo njaa yaongezeka, shikilia imani yako kwa Bwana, si kitambo tutamwona mfalme. Je, wajua dunia yaisha, vifo njaa yaongezeka, shikilia imani yako kwa Bwana, si kitambo tutamwona mfalme. Ndugu zangu ninawasihi, shikilia imani kwa Bwana, haya yote tuyaonayo duniani hayatakuwepo kule juu mbinguni. Ndugu zangu ninawasihi, shikilia imani kwa Bwana, haya yote tuyaonayo Duniani hayatakuwepo kule juu mbinguni.
Wow. Yaani nakwambia sauti yenyewe umeweza tena zaidi.
Sauti nyororo hiyo.
Wow, yani uko na sauti mzuri tena sana. And I love that one.
Amen, thank you so much.
Napenda wimbo wako, napenda the message that it is inside that song. Na Mungu aendelee kukubariki na Mungu aendelee kukuweka katika viwango vingine. Mtazamaji unaendelea kutuma arafa ya kwako pale, lakini pia kumbuka nilikuwa nimekuuliza swali pale. Kama kuna mtoto ambaye amefanya form 4 na amefanya vizuri tena zaidi na ungependa tukaweze kumtaja hewani, tafadhali unaweza kutuma arafa ya kwako pale. Na pia nimekumbusha kwamba mwezi ujao, that is February, mwezi wa pili, tunaingia katika Valentine tarehe 14, lakini sitaki uingie Valentine kama mtu ajui what is Valentine. Kwa hivyo nimesema ya kwamba watu wanunue mkufu hapa wa Valentine. I want you to buy this. Hii zawadi ukipea mpoa wako alafu mkiingia Valentine. By the way niko na mbili, so usiseme eti ni yako peke yako, ni yako na ya mpoa wako. So you just come with a 600 bob, unanunua huu mkufu wako pale. Ndio hiyo Valentine ikifika mwanze una match kama wewe, unafanya kama wewe, unafanya makekes. Lakini siku nyingine pale nitakuja hata na nguo za nini za Valentine, najua inaelekea pale zile nguo za red, unaanza kutuma tu mapema mapema. Lakini kama unataka huu mkufu unaweza kupiga nambari ya simu ambayo ni 0798154042, 0798154042. So we are taking a short break, we will be back. Usiende mbali.
This is the newest, most exciting entertainment show where nothing is off limits.
We bring you real, authentic, and raw conversations.
Enjoy good vibes, fashion, and lifestyle from your favorite celebrities.
Fun, trending topics, games, and educative segments.
Every Tuesdays from 3 p.m. and Saturdays from 4 p.m. to 5 p.m. With me, Lavin Nyagowa.
And Hazel Njeru.
Only on The Unfiltered.
Katika kipindi tunakuletea wasanii.
What's up, my guys? I go by the name Rainams.
Eti nikipita kwa macho unanipimia, na kama sina pesa huwezi nipimia. Hapa Shine Star the Poet manze.
Ngoma moto moto,
If you wanna show some love, show some love, but don't fake it.
Vichekesho mkisongaza, mahojiano moto moto, stori za wasanii pamoja na talanta za wasanii.
Rafiki wa kasi gani kama wapatikani wakati wa shida?
Na pia kwenye kipindi utabambika, utajijenga, utaelimika, utakuza talanta yako.
My name is Rebecca Mutie, I'm a model and I'm Afri Kenya. I'm a student. Napenda kusikiza kipindi cha Bonga na Katoni kila Jumatatu kuanzia saa 9 mpaka saa 10.
Kumbuka ni kwenye Bonga na Katoni ndani ya TAS TV kuanzia saa 9 hadi saa 10 kila siku ya Jumatatu.
This is Bonga na Katoni in TAS TV. Karibuni.
What's your name?
My name is Kevin Kakum.
Kitui Francis.
From which school?
Kenya Institute of Mass Communication.
Kenya Institute of Mass Communication.
What did you learn while at TAS TV?
Improvement of my skills in graphics, such as motion graphics, video editing, photography, also communication skills.
Camera operations, video editing, and improved my skills in graphic design.
Would you recommend anyone?
Yes, vile nilikuwa hapa TAS, skills zangu zili improve on communication with fellow co-workers and teamwork on doing certain projects.
Yes, new skills in photography, communication. I have built more in communications through interaction with other colleagues or people outside there.
On a scale of 1 to 10, how would you rate your attachment at TAS TV?
7.
8.
Do Generally, what would you say about TAS TV?
Wow, it's amazing being here.
I think this is the best place to be. Yeah.
Nina furaha moyoni mwangu ninapomwimbia Bwana wangu, hata kama ni shida na dhiki, sitaogopa, nitamwimbia. Nina furaha moyoni mwangu ninapomwimbia Bwana wangu, hata kama ni shida na dhiki, sitaogopa, nitamwimbia. Kabla sijalala mauti, heri nimwimbie Bwana wangu, hata nikilala kaburini, nilale nikimngojea Bwana. Kabla sijalala mauti, heri nimwimbie Bwana wangu, hata nikilala kaburini, nilale nikimngojea Bwana. Kweli Mungu wetu ananipenda, sitaogopa huruma zake. Kila siku ninatenda dhambi, lakini yeye ananilinda. Kweli Mungu wetu anatupenda, sitaogopa huruma zake. Kila siku tunatenda dhambi, lakini yeye anatulinda. Kabla sijalala mauti, heri nimwimbie Bwana wangu, hata nikilala kaburini, nilale nikimngojea Bwana. Kabla sijalala mauti, heri nimwimbie Bwana wangu, hata nikilala kaburini, nilale nikimngojea Bwana. Anto kapok aninde moliel, daher ni mondo atine Yesu, makadipo ni anindo kawuono, anindi mana karito Jawar. Anto kapok aninde moliel, daher ni mondo atine Yesu, makadipo ni anindo kawuono, anindi mana karito Jawar. Kabla sijalala mauti, heri nimwimbie Bwana wangu, hata nikilala kaburini, nilale nikimngojea Bwana. Kabla sijalala mauti, heri nimwimbie Bwana wangu, hata nikilala kaburini, nilale nikimngojea Bwana. Kabla sijalala mauti, heri nimwimbie Bwana wangu, hata nikilala kaburini, nilale nikimngojea Bwana.
Hata nikilala kaburini nilale nikimngojea Bwana. Wow, thank you very much. Nakwambia ni show kubwa tena zaidi. Show inafahamika kama Bonga na Katony. Tunakujia hapa ndani kuanzia mida ya saa 9 hadi mida ya saa 10, na leo ndani ya Bonga na Katony niko naye Brian Amoko ambaye ni mwimbaji, na kwa wale ambao wameweza kutufuatilia tangia tulipoanza tunasema asante sana, na pia endelea kutuma rafa ya kwako, tuambie una tune in ukiwa wapi.
Manake nitakuwa nikisoma zile arafa zenye mmeweza kutuma, lakini naendelea na kukumbusha watu ya kwamba tunaelekea mwezi wa pili, tunaelekea Valentines. Na sasa Valentine si Valentine kama hauna kitu cha kuzawidi yule mtu wako. Unajua Valentine, let me talk about Valentine. Valentine ni ya watu ambao wanapendana, kwa wale ambao sasa wanaingia in love, ni ya watu ambao wanapendana. Valentine si wewe na mamako, no, ni wewe na permanent wako, unaelewa? Sasa ndio maana nasema ya kwamba hapa niko na mkufu ambao ni ishara ya kwamba unampenda mtu wako. Sasa ule mkufu hapa nakuuzia na shilingi 600 peke yake bana. Sasa kama uko na shilingi zako 600 pale, unaweza kufika hapa. Nitakuwa nikipeana nambari ya simu venye utakuwa ukitupata na venye unaweza pata mkufu wako. Hata kama uko Mombasa, wewe unasema niko Mombasa na nataka mkufu, tunakutumanishia yani popote ambapo unasikiza kutoka hapa Kenya, tunaweza kutumia mkufu wako ukaweza kufika pale. So surprise your person with this, na itakuwa tamu tena sana, okay? Endelea na kutuma rafa ya kwako, lakini wacha nikaweza kuwapea nambari ambayo unaweza ukapiga simu ukaniambia unataka mkufu. Sasa nambari ni hii, andika chini hii, na nitaenda slow ndio uandike vizuri. 078981 07981 54042 07981 54042 tu pale. Ukipiga hiyo nambari ya simu utakuwa ukipokea mkufu wako, ama pia utakuwa ukipewa maelezo ni vipi unaweza kufanya nini, ni vipi unaweza kupata mkufu wako pale. Na pia kama uko within Thika unaweza fanya nini, unaweza kututembelea pa Neema Plaza ukaweza kufanya shopping ya kwako pale na Smart Shopper. Kumbuka Smart Shopper, show hii inaletwa kwa hisani ya Smart Shopper. Kwa hivyo popote ulipo, tafadhali unaweza kuungana nami ama unaweza kuja hapo ukaweza kununua mkufu wako pale. Lakini pia kumbuka show ni maridadi tena zaidi, show ni kubwa tena sana, na nakwambia ya kwamba hii mambo imezama, mambo yamezama katika mazingira yake, inakuwa tamu tena sana. Kwa hivyo endelea na kutuma rafa ya kwako ukituambia unatupata ukiwa wapi na msanii ni lipi ambalo ungependa kumwambia ama ni kipi ambacho ungependa kumwambia. Lakini tune in, manake atakuwa akipeana nambari ya simu, atakuwa akipeana YouTube anaitwa namna gani, manake wale ambao naleta hapa lazima pia na wao tu wajenge. You subscribe to his channel, you like, you comment, na pia kumbuka kusubscribe to our channel ambayo ni TAS TV. Inakuwa tamu tena sana, ndio ukaweze kupata show moto moto kama hizi kipindi tu pindi tu zinapokuwa zikitokea. Sasa unajua Mr. Brian, tulikuwa katika maswala na challenges ambazo huwa mna face pale, na unajua kila challenge inapokuja inakuja na somo.
Yes. Exactly.
Najua ni mingi umepitia, ni challenge mingi ambazo umepitia, lakini tupee somo lenye umejifunza kutokana na hizo challenges.
What I've learned from all the challenges that I've been encountering, first of all, that you need to actually believe that you can do something and you're halfway there.
Yes. Aha.
Another thing is that you need to actually you like let me say unafaa ujitegemee, eh? Si ati kila time wewe ndio unaitisha like mchango, kama unataka kuendea production, you have to have something small, eh? Hata kama watu wanakuja kukusaidia, wapate like kama uko na something like wanakuongeza tu ili sasa uendelee kusongeza mbele.
Kuwa na yako kwanza. Ehe. Uendelee.
So I think from there I've also learned that it's good ujitegemee, si ati kila time unaitisha mchango, kila time unampigia nani, so unataka sponsorship, something of that kind. Yeah.
Alafu unajua pia katika music sijawahi elewa vizuri sana. Wengi hukuwa na manager katika music yao, unapata mimi niko na manager wangu, lakini sasa kazi ya manager sana sana huwa ni nini?
Ana manage account yako, like for example, I've got my YouTube channel.
Yes.
He is able to manage my account. Is able to help me maybe in terms of monetization. Maybe I've got some posts that I need to upload in my YouTube channel, and I have no maybe something like a laptop and any other thing that can be used to post the song.
Aha.
Thereafter, I can call my manager. I tell him, bro, kuna hivi na hivi nataka unifanyie pale kwa channel. Enda hivi ufanye hivi na vile. Actually, I've got my manager anaitwa Director Solomon Caleb.
Yeah.
He's the man behind this wonderful production, this quality production.
Wow. Wow, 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 wow.
I love that guy so much because amenisaidia, ameniinua, na I'm so much grateful for the wonderful work that he has done to me.
Wow. Na sasa wakati ambapo mtu anakuwa na manager wake pale, kama mimi ni mwimbaji, lazima nikuwe na manager ambaye ni mwimbaji mwenye anaelewa more about the music, ama ni mtu tu yeyote tu anafaa kuwa?
Lazima ukuwe na mtu mwenye anaelewa mziki na lazima ukuwe tu na mtu mwenye anaelewa hizi online platforms like YouTube, Instagram, because atakusaidia maybe kujiadvertise in a way, because huwezi okota tu mtu huko nje alafu uweke manager yako.
Yes. Wow. Mwambie so we kuja kuwa manager hapo.
Lazima akuwe mtu mwenye anajielewa la kwanza. Lazima akuwe mtu mwenye ako na akili, amesoma, maybe ako na some hints like ako na idea ya mziki somehow. Yeah. Atakusaidia maybe hata kama umefanya vibaya maybe kwa production, atakwambia hii alifanya hivi, hii alifanya hivi. Like I love my producer, huyo director wangu. Kama production ya audio haiko sawa, atakwambia tu hapo hapo, atakwambia hapo enda urekebishe, na utaenda urekebishe pale studio, ndio mnakuja mnatoa nayo video ingine iko sawa kabisa.
Kwa hivyo pia in short tunaweza sema ya kwamba manager anaweza kusaidia hata katika kukupea labda ile boost kidogo ya pesa, akwambia sasa hizi Brian, unaweza kutoa ngoma yako yenye ulikuwa umeniambia hukuwa na finance vizuri.
Yeah.
So
Actually, manager can help you to actually have some contribution. Maybe kama ni mtu mwenye ako well off, pia anaweza kukusaidia. Kama mimi niseme mimi ni mwanafunzi pia, alafu sina kakitu na manager wangu ako na kakitu, ataniambia, "Bro, leo tunataka kufanya production lakini sitakuitisha anything." Like that's how my director normally help me. Anakuaga Dar es Salaam actually. So anytime nimetoa production ya audio, atatoka huko na kama sina kakitu ataniambia, "Brian, I'll do you this production once tume upload kwa YouTube na maybe once kutulipa, we'll do something maybe in future," but ananisupportingi sana.
Wow. Yeah. Wow.
Yeah.
Kwa hivyo manager ni tuseme ni mtu lazima akue financial kwanza stable, si mtu yeyote hivi kijana kijana hivi ati uko we ni comrade nakwambia ni aje buda, unaweza kuja ukakuwa manager wangu.
Yeah, lazima. Hapana, hii haiwezi happen, yeah.
Haifai hivyo. Mtu amekuzidi zidi. Wow, thank you very much. Sasa unajua tumeongea mengi lakini sijasahau huo wimbo hata nikimngoja Bwana.
Hey.
So tuimbie kidogo huo wimbo.
Kabla sijalala mauti, heri nimwimbie Bwana wangu, hata nikilala kaburini, nilale nikimngojea Bwana. Nina furaha ninapomwimbia Bwana wangu, hata kama ni shida na dhiki, sitaogopa, nitamwimbia. Nina furaha moyoni mwangu ninapomwimbia Bwana wangu, hata kama ni shida na dhiki, nitamwimbia. Kabla sijalala mauti, heri nimwimbie Bwana wangu, hata nikilala kaburi, nilale nikimngojea Bwana. Kabla sijalala mauti, heri nimwimbie Bwana wangu, hata nikilala kaburi, nilale nikimngojea Bwana.
Wow, hata nikilala kaburini nilale nikimngojea Bwana.
Nilale nikimngojea Bwana.
I love that kwa mpigo tena sana.
Thank you so much.
Sasa wimbo pia message ilikuwa gani ile?
Message hapo hivyo ilikuwa like kwanza stanza tu inasema kweli Mungu wetu anatupenda, japokuwa tunafanya dhambi kila mara, yeye bado anatulinda.
Yes.
However much you've wandered away from our Christ, once you've decided that you now want to come back to Christ, he will be able to welcome you back. Hata kama unatenda dhambi aje, bado atasafisha dhambi zako na utakuwa mtoto wake milele na milele.
Yes. Wow, amen, amen, amen. Tunaendelea vyema pale, tunaendelea na kujua mengi kuhusiana na muziki, tunaendelea na kujua yani masuala mengi kuhusiana na muziki. Kwa hivyo kama uko na swali lolote ambalo ungependa kupitisha kwa Brian, tafadhali na kuomba ukaweza kutuma rafa ya kwako, kutuambia swali langu ni hili na ningependa kufahamu hiki kutoka kwa muziki. Lakini kwa sasa ningependa tukaweza kucheza wimbo wake wa tatu kama sijakosea. Ningependa tukaweza kucheza unafahamika kama Siku za Mwisho, unafahamika kama Siku za Mwisho, na tukirejea sasa tutakuwa tukimalizia. Kwa hivyo make sure you tune in, make sure unatuma rafa ya kwako na mambo inakwenda tamu tena sana, usiende mbali. Inakuwa hivyo ndani ya Bonga na Katoni, nasema ya kwamba siku za mwisho tutapewa mabawa na tutaruka kama ndege wa angani.
Tapewa mabawa.
Wow, inakuwa tamu tena sana. Natumai ya kwamba umeweza kubarikiwa tangia tulipoanza hadi saizi tunafika tamati, lakini kabla tujafika tamati, huo wimbo si umenibariki tena sana jamani, si tuimbie tu kidogo huo wimbo.
Siku za mwisho tutapewa mabawa, siku za mwisho tutapewa mabawa, tutaruka kama ndege wa anga, tutaruka kama ndege wa angani. Siku za mwisho tutapewa mabawa, siku za mwisho tutapewa mabawa, tutaruka kama ndege wa anga,
Wa mabawa tutaruka kama ndege wa anga, Tutaruka kama ndege wa anga.
Tutaruka kama ndege wa Oh, hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna na hata kuwepo, hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna na hata kuwe.
Oh, na kufanana na Yesu, hakuna kufanana na Yesu, hakuna na hata hakuna kufanana na Yesu, hakuna kufanana na Yesu, hakuna kufanana na Yesu, hakuna na hata kuwepo.
Nimetembea, nimetembea kote kote, nimezunguka kote kote, nimetafuta kote kote, hakuna na hata kuwepo.
Nimetembea kote kote, nimezunguka kote kote, nimetafuta kote kote, hakuna na hata. Wow. Natumai ya kwamba umeweza kubarikiwa tena zaidi, lakini tunaelekea kumaliza. Lakini unajua nikisikiza huu wimbo ni different kidogo, maanake iko na kamdundo ka kudance kidogo compare na zile zingine. Ni another way uliamua ku come up nayo ama ilikuwa namna gani?
It's all about the creativity. Unajua once you become an artist, you have to create your own creativity.
Yes.
First of all, the reason why I came up with this medley song, I wanted something that people can relate with very fast. Eh?
Naam.
As you can listen to the song, it's very normal choruses that were sung some years ago.
Yes.
But I came up with it in a creative way.
Wow.
And I believe hata vile umesikia almost umecram kila kitu. So that was actually my aim, that I came up with something that people can relate with very fast na wapate ujumbe bila hata kuteseka ati waende wanatafuta kamusi mara wote, something of that kind.
Na kabisa kabisa. Wow. Wow.
Yeah.
Thank you very much. Wacha nikaweze kusoma baadhi ya rafa hapa ambazo zimeweza kutumwa. Happy new Bonga na Katoni, happy new team Bonga na Katoni. Thank you very much. Sling Eddie Tricks anasema ya kwamba show iko top sana, napenda sana sauti yake sana.
Thank you so much.
Wow, anaitwa Lydia Miginjo anasema Katoni can pardon, anasema ya kwamba is so smart, na anasema nani Jodala anasema you are a very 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 smart. Unajua nilikuwa nimekuambia uko smart tukianza pale, so anasema ya kwamba rudia tena, uko smart si uongo.
Thank you so much. Thank you. Thank you so much. Thank you. Thank you.
Anaitwa Renams Official anasema ya kwamba tuned in, thank you very much. Virginia Ng'ang'a pia anasema ya kwamba show ni moto, asante sana. Mwingine hapa anafahamika kama Pat Wambui anasema ya kwamba looking good, na wengine pia ambao wameweza kutuma arafa za kwao pale, nasema ya kwamba endelee na kutuma, maanake kabla sijatoka hapa ndani ya kipindi nitakuwa nikifanya nini, nikizisoma soma.
Thank you so much.
Mwingine anajulikana kama Alice Swati anasema ya kwamba show iko lit, namba tunapata aje, lakini sawa utakuwa ukipewa wetu ni na huyu ni mtoto wa kike ameweza kutuma arafa ya kwako pale.
Wow.
Anyway, utakuwa ukipata namba. Unajua hii ni 2024, huenda mambo ikachange tena zaidi.
Namba atapata, sijali.
Namba utapata. Sasa unajua tunaelekea tamati pale, ni nini ambacho ungependa kuambia wale ambao ni mafans wako?
First of all, let me take this opportunity to say thank you to all my fans for the support that they've bestowed upon my talent.
Yes. Yes.
Actually, without them, I'm pretty sure that nisingekuwa nimefika huku. I'm so much grateful for the support that you've given me, and I believe it shall never go in vain.
Wow.
Mungu atawalipa in a way that hata nyinyi hamtajua. Otherwise, to all my family members, that is my dad, my mom, and all my brothers and sisters, thank you for the support.
Wow.
To all my relatives, to all my friends, Mungu awabariki sana. To all my fellow students. As you can see, the last medley tumefanya na student, right?
Yeah.
Yeah, from Thika School of Medical and Health Sciences. And I'll not get out of this place without mentioning Thika School of Medical in a special way.
Yes.
Eh?
Wow.
They have given me a very big platform and to actually explore my talent. I'm so much grateful for that school together with the entire administration and my fellow students.
Wow.
They have supported me all through.
Oh.
Tangu nianze kuimba up to now. To all my directors and my audio producers, like I have one of the person who has produced the last album, that is Pro Ayoi, all the way from LTM Studio. The guy alifanya kazi safi kabisa. Hadi maneja wangu alitii, ilikuwa safi kabisa.
Wow.
May God bless you so much.
Amen.
Pro Ayoi, wherever you are, Mungu akubariki sana. My mentor Max Kogai, Arnold Juma, all my fellow artists, Mungu awabariki sana.
Amen. Wow.
Ludi Manyala, Master Neptune, everybody, Lewis Okul, mko wengi, siwezi nikawataja wote.
Wow. Wow.
And before nimalize, there is a great friend of mine atakuwa na birthday this coming Saturday.
Oh, yes. Unaweza kumuisha hapa ya early in advance.
Early bird catches the worm.
Unaweza kumuisha hapa.
Yeah, she's none other than Rhoda Makabi. Yeah, she'll be celebrating her 19th birthday.
Wow. Wow.
Happy, happy, happy birthday in advance. And as you celebrate, Brian takes this opportunity to wish you a very, very enjoyable happy birthday. May God bless you so much. And I see you continue being one of my fan, one of my best friend. Mungu azidi kukubariki sana. I've got my dad, that is Salim Opio, and my mom Beldin Opio, wherever they are.
Amen, amen. Wow.
Mungu awabariki sana.
Amen.
And to everybody wenye wamenifanyia challenge pale TikTok, hii medley imeenda sana. Watu wamefanya challenge na furaha, kila place kuna challenge.
Yeah. Wow, wow, wow.
Mungu azidi kuwabariki. Above all, mnaweza nipata kwa hizi online platform like TikTok, Facebook, Twitter, Telegram, kila mahali.
Yeah. Wow.
Actually, the name is just Amoko Brian Opio. And you'll subscribe to my YouTube channel, you like, you share my songs, na Mungu atazidi kuwabariki.
Yeah. Naam, lakini najua kabla sijamalizia kuna yule alikuwa amesema ya kwamba namba ni aje ataipata. Kwa hivyo anaona ni kama mwaka venye unaanza ni vizuri pia akaweza kupata ile namba, ama ni vipi wewe mwenyewe anaweza kukupata if the number it is a privacy, ni vipi anaweza wewe mwenyewe kukupata yani?
Okay, namba yangu hapo hivyo ukienda YouTube, all of my songs, nikimaliza kuandika the title of the song utapata namba hapo. Kindly visit my YouTube channel, utapata namba hapo na ufanye you can send something.
Okay.
You can surprise me, by the way. M-Pesa number is the M-Pesa number. You can do something. Being that I'm a comrade, yeah.
Yeah. Wow. That
You can buy me some kanyama. Niende niingie kwa nyumba at least niki smile.
ama umbute. Unajua watu wa nini, oh, Nyanza sana wanapenda samaki, wanapenda omena, wanapenda umbute.
Tunapenda samaki actually.
So you can do something that number, that is the M-Pesa number actually, therefore you can call. So kama unataka namba yake, ingia pale kwa YouTube channel yake pale. Wimbo ikianza, namba pia inakuanga pale. So you can fanya kama wewe pale. Na mimi hapa ndani ya Bonga na Katoni, hapa ndani ya TAS TV, nasema shukrani sana kwa wewe mwenyewe kusikia wito wenyewe, ukakuja hapa ndani na tumefurahia sana kuwa na wewe. Najua wengi wameweza kusoma kutoka kwako, na wale wote ambao watafuatilia, najua wengi watafuatilia baadaye baada ya hii information kuwafikia pia. Nashukuru sana. Kwa hivyo Mungu azidi kukubariki na pia Mungu azidi kukuonekania katika industry yako ya muziki, na pia Mungu aendelee kukupea neema na kibali mwaka 2024. Na hapa ndani ya TAS TV unakaribishwa tena na tena.
Amen. Thank you so much.
Naam, si mara yako ya kwanza na itakuwa mara yako ya mwisho, itakuwa mara mingi tena zaidi. Wow.
Just a reminder to all my fans, all my friends, November, itakuwa either November or October, I'll decide on the month.
Yeah.
Tutakuwa na music concert kubwa sana.
Wow.
Nitaita different music groups, nitaita solo artists. Go kindly please, you come together, you support me once again. I'll be having a very big music concert that I've organized as I will be introducing another album, that is volume 4, coming soon, and also DVD 2, that is video production.
Wow. Wow, wow, wow.
So kindly please, you stay tuned.
Wow.
Up to that moment, tutakutana.
Yeah.
The venue still will be at Thika School of Medical and Health Sciences. That is where we will be based on.
Wow, wow. Wow, alafu unajua hiyo siku ikifika na mimi pia uniambia Ali, manake na kuanga mwimbaji kimpango. Naweza
Uko na deni yangu. Uko na deni yangu, nakumbuka.
Tutongea nini tukimaliza hapa, lakini unikumbushe actually. Ile ingine huku nikumbusha.
Nilikumbusha ni tu ulisahau. Maybe ulikuwa busy.
Uliniambia itakuwa, lakini ile siku yenyewe ile au kunikumbusha, lakini anyway hii ingine sitakosa.
Haina shida, by the way. I love to remind you this time round. Yeah.
Endelea na kunikumbusha niendelee kutengeneza sauti, manake mimi nakuanga mwimbaji kiplani. Anyway, nashukuru tena zaidi na wale wote ambao walikuwa wametune in the form 4 wenye wamefanya na wakapata alama ya kwenda, alama chanya kwenda juu. Congratulations sana wale ambao pia wakupata, wa usijione duni manze, kuna courses unaweza ukafanya sawa sawa. Haya, tupatane tena wiki nyingine hapa ndani ya TAS TV. Mimi nafahamika kama Anton Ombui Ogechi, ukipenda Katoni pale nilikuwa naye Brian Amoko.
Amoko.
Kwaheri.
TAS TV, thank you so much for hosting me once again. May God bless you, and I believe this studio will continue growing, and may God bless you all. Thank you so much.
Amen.
Get informed on what is happening in our political scenes and people who are making headlines in different parts of the country and the world, right here at TAS TV. Join me, Lavin Nyagowa, as I bring to you weekly news highlights that are factual every Friday at 4 o'clock. See you then.